Wakulima nchini wametahadharishwa dhidi ya matumizi ya nafaka ambazo hazijakaushwa vizuri iwapo watajiepusha na madhara yanayotokana na kemikali ya kuvu, yani aflatoxin. Chuo Kikuu cha Egerton kwa ushirikiano na wakfu wa Bill and Melinda Gates kimezindua mradi unaolenga kupunguza kiwango cha aflatoxin kutoka asilimia 30 hadi viwango vinavyokubalika na Umoja wa Mataifa vya asilimia 5 kwa nafaka.
The level of exposure to toxins in this country is very, very large and very high and widespread. If we do random sampling, we'll find that out of 100 samples, sometimes up to 40 have lethal levels of toxins. But it comes as no surprise then we are hearing the cases of cancer are going up.
Madhara ya kemikali ya aflatoxin yanachangia ongezeko la matatizo ya kiafya, huku binadamu wakiathiriwa zaidi ikilinganishwa na mifugo.
The effect of these poisons is felt especially sometimes through the esophagus, through the kidneys, and through the livers, where what happens, the toxins, the body is not able to get rid of them, to detoxify itself. As a result, they accumulate and cause conditions that we know like cancer and related complications in health.
Si hayo tu, wanawake wanaonyonyesha wanafaa kujiepusha na matumizi ya nafaka zilizo na kuvu.
You'll be surprised that we also find aflatoxin in breast milk. Yes, in this day of exclusive breastfeeding, it's also affecting babies. And in children, in babies, they say it contributes to stunting.
Kenya siyo taifa la pekee linaloathiriwa na kemikali ya aflatoxin, huku mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa ukikadiria asilimia 25 ya vyakula kote ulimwenguni vinaathiriwa.